Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Ukiona umekosa upendo, tambua kwamba maisha kwako itakuwa ni shida. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ili tunda linaloitwa upendo limebeba sanduku la agano. Siku zote sanduku la agano ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapotoa nafasi ndani ya moyo wako ili tunda lisomeke, manake hiyo nafasi umempa Mungu ndani ya moyo wako. Watu wa Mungu, siku zote popote alipo Kristo hapana shida wala dhiki haiwezi ikawepo. Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimtumaye hanipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Anenena si mie, sio mimi, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Hii ni kanuni. Tumwachie Roho Mtakatifu. Pia Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo patakatifu, na ndiye mwenye ahadi ya hii Injili tulionayo ya ufufuo ya mwana wa Mungu kwa njia ya imani. Ikimbie zinaa, ikimbie cha kubanga kampiga mkoroni, anyia mkuweko. Uto tu vitabu tulikuwa tunasoma wenzenu miaka hii. Unamwona kabisa cha kubanga anakimbia je kutokea. Cheke na zinacheka na kitu kingine. Inakuumbua. Cheza na vitu vingine. Lakini yote haya yanatakiwa kuwa mabadiliko ndani ya kwako. Niwape siri moja, watu wa Mungu. Kitu chochote usipokichukia hakiwezi kikakuachia. Na kitu chochote kama hujaamua hakiwezi kikadhihirika kwako. Mimi nashangaa mtu anajiita ameokoka au ni mwabudu halisi, lakini ukiangalia matendo yake, unajua mimi wanashangaa sana. Wanashangaa sana kanisa sana. Hofu hakuna. Hofu hakuna. Hakuna.
Mtu anasema ameokoka, ni wa Kristo, lakini anayoyafanya yeye utacheka. Hofu hakuna kabisa. Kabisa hakuna. Kuna hofu. Mimi niko mara hapa nimetumwa tu niseme. Lakini yeye Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo anasema, amini, amini nawaambieni, yeye ampokeae mtu yeyote ni mtumae. Mimi nasema nimetumwa, mimi ni mtume tu. Kiweza kunipokea mimi kuna faida. Kutatokea mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Ni mtumae. Mimi nimetumwa tu. Mimi nimetumwa. Mimi hata unichukie, hata unisengeje, unajua mimi nimetumwa. Mimi nimetumwa. Wasipendi sana kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Wasipendi sana. Wanamuomba Mungu siku zote, leo nifanye nini? Nifundishe nini? Niseme nini? Amini, amini nawaambieni. Nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote ni mtumaye anipokea mimi. Ni Kristo anasema, sio mimi. Mimi nimetumwa tu niseme. Lakini ninachokiomba zaidi, hebu pokea haya, hebu nisikilize na uyafanyie kazi. Hebu acha mazoea. Acha mazoea. Dunia hii sio ile. Narudia tena. Eti mtu anasema ameokoka, afu ukimwangalia maisha anayoyaishi hata hofu hana. Na ameutangazia umma kwamba yeye amefanyaje? Ameokoka. Lakini ukimwangalia maisha anayoyaishi, tabia anazozionyesha, havienda. Hii najiuliza sana, sikufichi. Mimi katika wokovu wangu nina hofu kubwa sana. Yaani nina hofu kubwa sana. Si kwa sababu nimefanya sana dhambi sijui duniani, labda unaweza ukakutani. Na hofu sana mimi, watu wa Mungu. Labda ndo hilo labda. Hivi mimi nimeutangazia umma kwamba mimi nimeokoka, alafu kesho wanashuhudia uchafu wangu. Unajua vitu vingine. Na utambulisho pekee ya uokovu ni mabadiliko ya tabia. Jamii itakutazama katika hilo. Unajua tuliofanya dhambi sisi hasa kwenye hii miji ambayo tena tunahubiri Injili, watu wamechukua muda sana kutuamini, wanatuvizia kila siku. Utasikia tutamuona uchochoro fulani vipi? Tutamuona anaingia kwa yule mwanamke alikuwa anaingia vipi? Watu hawaamini, wanasubiri. Kwa tumechukua muda na wamechukua muda sana kuamini kwamba labda kesho tuone. Labda kesho tuone. Kwa waliweza hata kuchukua tochi wamulike. Kina waoni. Utaiambia nini jamii? Umeitangazia umeokoka. Umebadilika. Sio yule. Umeutangazia umma ujue. Watu wa Mungu, umeutangazia umma.
Matendo. Watu wana hofu. Yaani ukimchukua anayesema yeye ni mwabudu halisi ameokoka na wasiokoka hawana tofauti. Tabia, matapeli, kukopa kopa, umbea umbea, uzinzi. Tena ukiangalia kama hapa mtume afukuzi, ndo anaona tu kama ndo maisha kwao. Mimi ni mtume, nimetumwa tu, na lengo la kutumwa kwangu ni kuleta ujumbe. Huu ujumbe utakubadilisha. Narudia tena, unajua mimi nashangaa sana. Mtu anatangaza, ameutangazia umma kwamba ameokoka, lakini ukimwangalia hana mabadiliko. Tabia ni zile zile. Kwa kanisa tulio wengi tunamrejesha Yesu msalabani. Ile hatua watu wa Mungu tulishapita. Kwa namna gani? Yaani ukishavuka ukaamua kuupokea uokovu, upo kwenye madhabahu kama hizi, ulishavuka, ni gharama. Kwani urudi nyuma? Kama ulikuwa bado hujatosheka na dunia, si baki tu kwanza. Situone hivi tumeruka majoka. Nasikia bwana, msione hivi. Sione hivi. Tumefanya dhambi za kila aina, za kila aina, na kuna muda hata kushuhudia unaona aibu, lakini no way, roho anakusukuma. Huwezi ukawa na siri ukamwekea siri shetani ndani ya moyo wako hata siku moja. Ndio maana tunasimama hapa tunasema msifikiri nini. Kwa mimi wanashangaa sana, hasa kwenye madhabahu kama hii, mtu anafanya uchafu tu, ni mjinga jinga tu kwenye madhabahu kama hii. Kama hii wanafanya uchafu, je, madhabahu zingine huko? Watu si wanyenyekevu, watu si wanyenyekevu. Mimi unajua hata popote ninapopita naogopa hata kuogopa. Naogopa. Wasio akasema kafanya hili. Kwa unajitahidi sana kuishi na kutembea kwa umakini, kwa sababu umeutangazia umma. Nyie si tumefanya dhambi nyinyi. Mnasikiaje? Unajua nyinyi. Nyinyi. Yeah. Na yote ili uokovu wako udumu, kumbuka ulikotoka. Narudia tena, umeutangazia umma kwamba wewe ni mwabudu halisi, upo HOMINA. Nini unafanya? Nini? Mmoja akasemaje siku moja, akaambia bwana, yule mwanamke bwana alikuwa analalamika sehemu kwamba yule amenitelekeza, kisa siku hizi ni mtumishi ameokoka. Ndipo amini kwamba kweli wewe umefanyaje? Mwanamke analalamika. Anacheka mwanangu. Naona mwalimu mstaafu anacheka. Yaani yule mwanamke alikuwa analalamika kwamba yule ameniacha, siku hizi ameokoka, ni mtumishi. Unaona? Kwa wale wa jamaa kumbe na wao walikuwa wanavizia kwamba jamaa kweli ameokoka.
Kwa sababu inaelekea huko mtaani hakuna kitu kigumu sana kumwacha mwanamke ambaye ulikuwa naye wakati ulikuwa kwenye mazingira fulani. Kwa yule mtu na kundi lake waliamini hivyo kwamba mimi nimefanyaje? Nimeokoka katika roho na nini? Na kweli. Nani? Sio akili yangu iliyonifanya yule mwanamke mimi nimwache, ni Roho Mtakatifu, nimemshuhudia. Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Amua. Haya mnaoita siri siri haya ni shida sana haya. Unamfichia siri nani? Eti. Unamfichia siri nani? Tumeokoka, tuko kwenye miji hii ambayo ndio tuliruka majoka humu. Si mmekulia humu, si mko humu. Mimi kuna wakati nilitamani bora hii injili nikahubiri Mwanza huko. Hawanijui. Lakini kwa sababu Mungu aliushuhudia uokovu wangu, moyo wangu kwamba kweli umefanyaje? Umeamua. Mnanielewa nyinyi? Mimi nahisi hamnielewi. Kwa nini wambadiliki? Hamnielewi ni kwa sababu nashuhudia mbadiliki. Mngeamua kubadilika hata maisha yenu yangebadilika. Mimi maisha yangu yamebadilika, sio yale. Sio yale. Yesu ambaye ni Kristo anasema na ananena, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote ni mtumaye. Mimi nimetumwa. Haya. Wakorinto wa pili 13 mstari wa kwanza. Neno la Mungu ndani ya Biblia linasema hivi: hii ndiyo mara yangu ya tatu kuja kwenu. Hii ndiyo mara yangu ya tatu kuja kwenu. Mimi ni mjumbe tu, sichoki kwa sababu nimeamua. Lakini hebu kuwa na huruma. Kwa nini kila pahala unamrejesha Kristo msalabani? Unavyotenda dhambi, unavyofanya huo uchafu, hebu kuwa na huruma. Kuwa na hekima ya kiungu. Kumbuka mateso ya ule msalaba. Kumbuka, hebu kuwa na huruma, kuwa na huruma. Gharama ilifanyika kukufanya wewe leo hii upokee uokovu. Kuna gharama imetumika, mjui. Hamjui. Hii ndiyo mara yangu ya tatu kuja kwenu. Sio mkashangaa sasa mtume sasa huyu anaanza kukufukuza, kwani kuna shida gani? Si nimekuvumilia, nimechoka. Kama inatamkwa mara ya tatu, maana yake kuna mara ya kwanza nimekuleta ujumbe huu. Mara ya pili ujumbe ukaja, huu ni wa tatu. Ndio maana yake, mtu wa Mungu, ndio maana yake. Ndio maana yake. Mtume anatuma mara ya tatu alete ujumbe unaokemea dhambi, unaofundisha Namna ya kuikataa dhambi, namna ya kubadilika tabia. Watu unajua wana hofu. Yuko kwenye madhabahu inayoitwa ya Mungu, anafanya uzinzi, anaona kitu rahisi tu. Anaona kitu rahisi tu. Anafanya masengenyo, anawekewa vikao, anaona rahisi tu. Ai. Si tuanze kusema dunia imekwisha. Hamna. Hamna. Na unajua watu hawana hofu. Hawana hofu. Hii ndiyo mara yangu ya tatu kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Nimewaambia hivi watu wa Mungu, anayenena, anayekufundisha hapa si mie, ni Kristo ndani mwangu. Ni mara ya tatu anaongea na wewe. Wewe nizoee mimi tu. Wewe nizoee mimi. Kwa watu wa Mungu tunajifungia malango sisi wenyewe. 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 Wawili au watatu, kila neno litathibitishwa. Nimetangulia kuambia, na kama vile nilipokuwepo mara ya pili, vivyo hivyo na sasa nisipokuwepo nawaambia wazi wao waliowatenda. Jumbe inarudia, inarejea. Unajua kuna nyakati hapa tumepita, mimi nilikuwa nahubiri sana tabia, tabia, tabia. Unajua kuna watu hawanielewagi. Watu hawanielewi. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Tulikuwa wazinzi sana, tulikuwa wachafu huko, leo hawaoni. Ile ndiyo inayotuthibitisha kwamba sisi tumefanyaje? Tumeokoka, tumeepuka, tumejitenga na vile vitu. Ndio maana yake. Mwenzetu mbona hatukuoni dansi? Mwenzetu mbona hatukuoni kwenye vikundi? Unajua nyewe siku hizi sijui mna nini mnavyodili navyo sana vijana. Sisi ilikuwa dance, madisco haya. Sisi siku kama hii mnayoiona ya Alhamisi, kesho Ijumaa, tuna maandalio maalum. Kuna nguo maalum ya kuvaa disco. Kuna nguo maalum. Ijumaa ina maandalio. Weekend inaingia. Unaingia kujirusha Ijumaa, Jumamosi turejee Jumapili alfajiri. Hawakuoni. Acheka mwanangu. Mwanangu mimi nimekula maisha, usinionage hivi. Unasikia? Mimi nimekula maisha. Mimi nimekula maisha. Hakuna miji yote ambayo nimekwenda mimi nisiingie kumbi la starehe. Hakuna. Hakuna. Mimi nimefanya sana biashara Malawi, Msumbiji humo. Moto humo mimi nikiingia lazima niingie dance. Disco lazima niingie. Ilikuwa ni ulevi wangu. Njombe hapa dansi zikija, vikundi vya tarabu vikija, vinajua kuna wadau. Utasikia Papa Ipinda. Papa. Lakini wakija hawamuoni Papa nani? Ameenda wapi? Ameokoka, amebadilika. Sasa wewe umeokoka tena Papa.
Nawaambia kweli. Haya matarabu hayo, msilete masiara. Unakuwa na bajeti maalum, kila mpiga chombo cha mziki wewe ndio unayemtunza. Na yeye atapiga sana kwa sababu kuna nini? Kuna kutunzwa. Papa, wakiita tu Papa Ipinda. Montali obrigado. Una bajeti. Lakini hivyo vikundi vikifika huu mkoa wa Njombe havimuoni. Wakiuliza yuko wapi? Ameokoka. Wokovu wa sisi wengine tena ni mbaya. Hata kumbi za mipira hizi hutakuja kuniona, lakini ulikuwa ni ulevi wangu. Hutakuja kuniona. Hivi mimi nikakae na shabikia Arsenal na Manchester, hivi nitakufundisha nini kesho wewe? Leo kuna wokovu. Unajiita muokovu ndio unashinda huko. Unanichungulia. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Hii ni mara ya tatu nakuja na ujumbe. Anayeleta ujumbe si mie, ni Kristo ndani mwangu. Amekujia. Anakuambia badilika mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako badilika bwana. Mwambie tena. Watu wa Mungu sio kafika sehemu tukaanza kufukuzana humu. Humu. Hatari sana. Nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote ya kwamba nikija sitahurumia. Nikija. Unajua nyinyi, mimi nikisema wewe basi wewe. Nyinyi. Gharama imetumika kubwa mtu wa Mungu. Unajua mimi mbingu zinanisikia. Sio kwamba najisifu. Ndio maana unakuta nakuwa mnyenyekevu na kuwa mvumilivu. Kwa sababu chochote nitakachokutamkia mwanangu ni kibaya. Badilika. Badilika. Ndio maana vinywa kama hivi vya mitume ambao ni kweli tumetumwa, lazima tuvizuie mara kwa mara. Ndio maana ya neno uvumilivu. Ndio maana yake. Hivi hiki kinywa hiki kinatumia kuponya watu, kubariki watu, afu nikatamke uchafu tena. Unajua vitu vingine. Kuna adhabu inakuja. Na hii madhabahu sasa zinaanza kufukuza. Kuna adhabu inakuja. Chafu sana hii. Angalau tufanye hii ibada hata miezi mitatu. Unaniangalia? Siku nikikusimamisha hapa na kufukuza, usiokalia. Ujumbe sio wa kwangu. Waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali anauweza ndani yenu. Kuna watu sio wanyenyekevu hata mbele ya mtume. Sio kabisa. Unajua ndio maana mimi najiuliza kwamba hivi ni nini? Mtume sio ameokoka. Lakini ukiangalia, unajua mwabudu halisi uliokoka katika roho na kweli, hata kinywa tu kutamka mara lazima usikilize ndani. Unajua tunakaga kama wajinga mahara.
Wokovu, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia. Hata wakikutafuta kwenye tochi hawakupati. Lakini leo hii waliokoka ndo wa kwanza kuwekewa vikao mara. Kapita hapa, Alikopa hapa, Kasengenya hapa, Nani aliyoko ndani mwako? Nani? Na haya yote ndiyo yanayozuia sisi tusifanikiwe kwenye maombi yetu. Kwa sababu ya nini? Hatujabadilika tabia. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Wengi hapa mtume akitamka kitu akigeuka hivi tu. Unajua hii madhabahu anacheka sana. Yaani mngejua thamani yoyote ambayo ungepewa neema ya kunisikiliza mimi na kunyenyekea na kutii ninachokisema, yaani ungekuwa mbali sana. Hamjui tu. Sitafuti umaarufu, sitafuti mimi kunithamini nyinyi, sitafuti hivyo. Ila kwa sababu ninacho cha kutoa. Mimi sitafuti umaarufu. Tunataka kushuhudia wokovu wako hapa hapa. Mbende mbende sisi zilikuwa nyingi hapa. Mnaangalia chini. Ni hapa hapa. Lakini kumbuka ni adhabu. Kuna watu unawazuia wasiingie kwa Kristo kwa sababu ya tabia yako. Wokovu, watu wa Mungu, ni mabadiliko ya tabia. Tukiweza kukubali kubadilika tabia, tayari sisi tutaitwa Wakristo. Wakristo. Wakristo ni tabia ya mfuasi wetu, mkuu wetu Yesu ambaye ni Kristo. Alikuwa sio mzinzi, sio mlevi, sio wa madeni, sio msengenyaji. Ndio maana yake. Na hiyo hali watu wanaitafuta hapa duniani, lakini ni adimu. Kwa sababu ya nini? Ni vita, kuna gharama. Kumbukeni nishawafundisha kwamba Mungu au Yesu ambaye ni Kristo anapotaka kudhihirika chini ya jua, anakuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu. Na maisha ni upendo. Tukikosa upendo, watu wa Mungu, hatuna maisha. Na kuubeba upendo, watu wa Mungu, kuna gharama. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Hata watutukane, watucheke, waseme mengi, ni gharama. Ni gharama. Lakini uweza tunao. Mamlaka tunayo. Tunayo. Tumalize kwa kusoma Mathayo 18. Mstari wa 18. Kumbukeni mimi ni mtume, nimetumwa. Hata unihukumu. Mimi ni mtume tu. Hata unihukumu. Hata unihukumu. Nimekubali tu kutumwa, kufedheheshwa, kufanyiwa lolote lile, ili mradi Yesu ambaye ni Kristo asirejee msalabani. Wala kuna gharama nyingine yote zaidi ya hilo. Wala hakuna. Wala hakuna.
Usiogope kufedheheshwa. Wacha wakuseme, wacha wafanye lolote. Lakini wewe ni mkuu. Unajichelewesha tu, mtu wa Mungu. Unajichelewesha. Tabia zako zinakuchelewesha, mtu wa Mungu. Badilika. Hayo yote unaolia umejifungia mwenyewe kwa sababu hujaamua. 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 Narudia, unajua mimi huwa nashangaa sana. Mtu anasema ameokoka afu hana hofu. Hana hofu. Hana hofu. Hana hofu. Mathayo 18:18 nasema hivi: Amini, amini nawaambia, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Nitaka tu niwape taarifa kwamba mimi nina mamlaka. Na mamlaka. Kwa nini nimeamua kubadilika? Hata wewe badilika, hata wakucheke, lakini Kristo akijengeka ndani mwako, wewe sio yule. Mimi nawaambia niliwekewa kile kikao kadeni kenyewe, yani unajua umaskini nao ni kitu kibaya sana. Tukanwa sana, fedheheshwa sana. Umekuwa lijinga sana. Umekuwa lipumbavu sana. Toka umeokoka. Unaona sasa? Toka umekuwa mtu wa ajabu ajabu. Narudia tena, tena nililia sana. Alafu nikijiangalia nimekonda we. Na Mungu, gharama ya wokovu ndio ilivyo hivi. Narejea haya kuwafundisha ili mjue gharama ya wokovu ilivyo. Na ukishaivuka sio yule. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Tuna mamlaka, Kristo akikaa ndani mwetu, tuna mamlaka ya kufanya lolote. Lakini ninalotaka tu kumalizia kwamba mimi nikichoka uvumilivu kwako, nikisema wewe basi, ni hatari watu wa Mungu. Ili naomba kila siku mlishike. Mbingu mimi zilishaniridhia kukulinda wewe. Kwa mimi nikienda tena magotini kwamba Mungu mimi nimemshindwa, umeingia pabaya. Ndio maana ya neno uvumilivu. Mara ya kwanza nimekuja, nimekuelekeza. Mara ya pili, leo ni mara ya tatu. Atakaye kufukuza sio mimi, ni Kristo. Amekuja mara ya tatu. Nimekufundisha pale, nimekusomea. Kinachokufuata kwako ni kibaya. Usichezee wokovu. Usichezee madhabahu ya Mungu wa kweli. Kama unaona bado wokovu kwako, rudi kakae kwanza. Rudi. Rudi bwana, kakae, kafanya uchafu wako huko. Si tupo tu hapa. Na tunajua tu unaenda kuchakaa. Ukichakaa utakuja tu tutasema wao njoo, kwa sababu si ndo kazi yetu kurejesha vilivyopotea. Lakini hatupendi tukuache. Hatupendi tukukose kwa sababu tumeishi na wewe kwa upendo. Tutakumisi mwenzetu. Sasa tutafanyeje wakati wako umefika? Amini nawaambia, Yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Siwatishi. Ukiona mimi nimeenda kwenye madhabahu yangu, nasema kweli, kwa sababu nina haki, nimekugharamia sana mi wewe bwana. Acha utani bwana, acha utani. Niliko kutoa huko, niko kuokoa huko, kulikuwa na gharama kubwa. Kwa hebu badilika. Acheni uchafu mnaofanya. Badilika. Narudia, mimi nikisema nipuze upotefu wako wewe, kuna gharama kubwa itatokea kwako. Nimepewa mamlaka, nitakalolifunga hapa na mbinguni limefanyaje? Soma vizuri au hujaelewa? Kama na uwezo wa kuita baraka kutoka mbinguni zikujirie wewe, ziki shida nini isijivike kwako? Wewe mnafikiri msitafutage tu vitu vizuri, shilingi na pande mbili. Mimi sio kama zile injili wanaweza sema mchungaji, mtume hana mbingu ya kukupe wewe. Hey, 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 hey. Nani anataka nikafunge lango lako? Sitishi. Yaani maana yake nani anayetaka nimchoke kuanzia leo? Ndio maana yake. Mimi nikisema nimekuchoka mwanangu, nakutolea mfano sana. Nikisema nimekuchoka mwanangu, ndio maana nakuwa mjinga mjinga. Hata unisengenye huko, ufanye nini? Ufanye nini? Litakalofungwa hapa duniani na mbinguni linakuwa limefungwa. Litakalofunguliwa mbinguni na duniani, mimi ndo nayeamuru. Aliyekuambia kwa mara ya kwanza uingie mlango nani? Hilo ndio kosa ulilolifanya. Hata ukimbia hapo utarudi. Hilo ndo nawaambia. Hilo ndo kosa ulilolifanya. Kosa ulilolifanya ni ile kuingia mlango kwa mara ya kwanza. Hilo ndo kosa. Ndo kosa. Ndo kosa. Mimi nashughulika na wandani. Ulishasainiwa kwa wewe ni kondoo kwangu. Mimi ndo wakukujibia wapi? Mbinguni. Uliletwa kwenye huu mlango kwa kusudi. Kwa sababu ulipita sehemu nyingi we. Na kweli ulivyoingia kwenye huu mlango Mungu ulimuona. Dhamana ninayo. Omba mimi nisikukatie tamaa. Ili nitalisema sana. Lakini badilika kwa tabia. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo watu wa Mungu ni maisha yaliyokamilika. Amini, amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote ni mtumaye ampokea anipokea mimi. Ni Yesu ambaye ni Kristo. Ukinipuza mimi, ukanidharau mimi, umemdharau Yesu ambaye ni Kristo. Nakumbuka Yesu ambaye ni Kristo ndo Mungu. Huwezi ukafika kwa Baba bila kupita kwake. Narudia tena. Yesu alisema huwezi ukafika. Huwezi. Huwezi. Njia ni ningekuwa mimi ni bora kutubu tu. Utafanyaje sasa? Maka hakuna njia nyingine. Utafanyaje? Utafanyaje? Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena.
Ukalitendee kazi. Mwambie tena. Amina. Watu wa Mungu, tusimame watu.